Mpango wa kunusuru kaya maskini ni mojawapo ya mipango mikubwa ya serikali inayotekelezwa nchini kwa kushirikisha wanufaika wa mfuko huo katika kupambana na umaskini na kuimarisha uchumi wao. Aidha, kaya za walengwa hupatiwa ruzuku ya msingi na pia kutakiwa kuhakikisha wanatimiza masharti yaliyowekwa, ikiwemo kuwasimamia watoto wao kupata elimu na afya bora ili kujenga ustawi mzuri wa familia hizo. Vile vile kupatiwa mafunzo ya stadi za ujasiriamali na mbinu za kuunda vikundi endelevu vya kuwekeza katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo na biashara na kuweka akiba kutokana na kipato kitokanacho na shughuli hizo, ambapo hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kuweka akiba na kuwekeza kwa kaya za walengwa. Kadhalika, kaya hizi hunufaika na fursa za ajira za muda na kujipatia kipato kwa kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika jamii, ikiwemo ya kuendeleza miundombinu ya afya, elimu, maji safi na salama, barabara, kilimo na utunzaji wa mazingira. Kupitia mpango huu, nimearifiwa kuwa takwimu zinaonyesha kuanzia mwaka 2000 hadi mwezi Agosti 2024, serikali imeweza kuzisaidia kaya za walengwa wapatao 1,450,000, sawa na wastani wa watu 6,960,000, ambapo kaya 394,500 sawa na wastani wa watu 1,893,600 kati ya kaya hizo tayari zimeweza kujikwamua kutoka katika hali ya umaskini uliokithiri. Hivyo kaya hizo kwa sasa tayari zimetoka katika mpango huu kutokana na hali zao za maisha kuwa zenye ubora ukilinganishwa na hali waliokuwa nayo kabla ya kushiriki katika mpango huu. Nitumie fursa hii kuzipongeza serikali zetu zote mbili kwa mafanikio haya makubwa yaliyofikiwa katika kunusuru kaya maskini hapa nchini kwetu. Kama mnavyoelewa, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndizo zenye jukumu la kusimamia takwimu rasmi hapa nchini. Hivyo basi, kutokana na uwezo, weledi na umahiri wa ofisi zetu hizi mbili, serikali imezipa jukumu la kufanya tathmini hii. Nimetaarifiwa kuwa tathmini hii ina awamu mbili, ambapo awamu ya awali ilifanyika mwaka 2022 na hii awamu ya mwisho inafanyika mwaka huu 2024. Nimeelezwa kuwa mikoa 17 itafikiwa na mpango huu, ikiwemo mikoa 14 ya Tanzania bara na mikoa mitatu ya Zanzibar. Jumla ya shehia 58 za Zanzibar na vijiji na mitaa 376 ya Tanzania bara itatembelewa kwa ajili ya utekelezaji wa tathmini hii. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, alitamka na naomba kunukuu, "Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu, hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu." Mwisho wa kunukuu. Hivyo kazi hii ambayo tutaizindua baadaye, madhumuni yake ni kuweza kupima endapo mpango huu wa kunusuru kaya maskini unafikia malengo yaliyokusudiwa ya kuondoa umaskini kwa kaya zilizoainishwa kuishi katika umaskini uliokithiri. Ni wazi kuwa utafiti kama huu hufanyika katika nchi mbalimbali duniani zinazotekeleza mipango kama hii kupitia taasisi za fedha za maendeleo za kimataifa. Aidha, katika nchi yetu mpango huu unahusisha mikakati zaidi ya mmoja katika utekelezaji ili kuhakikisha kwamba walengwa wanafaidika kutoka katika hali ya umaskini mapema zaidi. Hivyo basi, Ni matarajio yangu kwamba tathmini hii itaweza kutoa taswira halisi ya hali ilivyo na kuiwezesha serikali kuona ni eneo lipi tunafanya vizuri zaidi na eneo gani linahitaji kuongeza mkazo. Kama ilivyokuwa kwa tathmini ya awali, serikali inapenda kuona tathmini hii ya mwisho inatupa takwimu zenye ubora zitakazotuonesha mwenendo wa viashiria mbalimbali vya mpango wa kunusuru kaya maskini.